Tanzania huadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopoteza maisha yao wakiutetea, kupigania na kuulinda uhuru wa Tanzania kila ifikapo Julai 25 kila mwaka. Hii leo katika maadhimisho hayo, viongozi mbalimbali walihudhuria hafla hiyo iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa hao ambao sasa wameacha alama katika taifa na historia kwa ujumla. Rais Samia Suluhu ndiye aliyeongoza Watanzania katika hafla hiyo, ambapo pamoja na yote amesema kwamba mashujaa hao walipambana katika nyanja mbalimbali dhidi ya ukoloni, udhalimu, ubeberu, ukandamizaji na uchokozi, lakini pia walipambana kifikra na kwa vitendo.
Mashujaa wetu walipambana katika nyanja mbalimbali dhidi ya ukoloni, udhalimu, beberu, ukandamizaji na uchokozi. Walipambana kifikra na kwa vitendo. Kati ya vita walivyopigana ni pamoja na vita vya Majimaji, vita vya pili vya dunia ambavyo uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa Tanzania Legion miongoni mwetu hapa ni ushahidi wa kipekee kuwa mashujaa hawa walikuwepo na bado wapo. Halikadhalika walipambana kwenye mapinduzi ya Zanzibar, vita vya ukombozi wa Afrika hasa kusini mwa Afrika, vita vya Kagera na operation mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Tunakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu hawa waliojitoa muhanga wakitetea na kulinda uhuru na uhai au uhai wetu pamoja na heshima ya taifa na bara la Afrika. Maadhimisho haya si kwa waliopoteza roho zao tu, lakini pia wale waliopata ulemavu wa maisha na waliotoa michango aina mbalimbali kwa njia moja au nyingine. Kwa hali hiyo, Watanzania hatuwezi kusahau mchango mkubwa wa uhai, mali na hali uliotolewa na mashujaa hao. Ndio sababu tunakutana siku kama ya leo kila mwaka kuadhimisha na kuwakumbuka mashujaa wetu.
Mchango wa mashujaa hao nchini ndio unaoifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi yenye amani na kutambulika na kujijengea heshima mbele ya mataifa mengine duniani. Rais Samia amesema kwa kutambua kazi kubwa iliyofanywa na mashujaa hao, hakuna budi kuendelea kuenzi tunu za taifa kwa kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kutambua kazi kubwa ya ukombozi iliyofanywa na mashujaa hao, hatuna budi kuendelea kuwaenzi na kuendelea kuenzi tunu za taifa kwa kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano wetu. Nayo furaha kwamba maadhimisho haya yanafanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na kwenye viwanja ambapo mwaka 2016 wakati wa maadhimisho haya hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi uamuzi wa kishujaa wa kuhamia Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuendeleza uamuzi ule kama njia mojawapo ya kuenzi maono ya shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Na katika hili naomba mniruhusu nirudie wito wa hayati Dr. Magufuli kwamba makao makuu ya taifa hili la Tanzania ni hapa jijini Dodoma na hakuna kurudi nyuma.
Hii leo siku hii kitaifa imeadhimishwa jijini Dodoma ambako ni makao makuu ya nchi. Siku hii ya kuwakumbuka mashujaa huambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo dua na sala maalumu ya kuwaombea mashujaa waliopoteza maisha na kuiombea amani nchi kutoka kwa viongozi wa dini. Pamoja na hayo hufanyika gwaride maalumu kwa ajili ya mashujaa hao. Asia Gamba, Mwanzo TV.